Yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Laiti kama angekwepo baba baba kwenye dunia, singekubali niteketee. Nasema laiti kama angekwepo baba kwenye dunia, singekubali niteketee. Ah, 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 ah.
Sasa ngoja niwafundishe leo wimbo. Unaimba hivi. Nitaanza kuimba mimi alafu mtafuatia baadaye. Komamanga, komamanga, tunda la peponi. Komamanga, komamanga, nenda kalichume. Nenda kalichume kwa mtume, Mtume Muhammadi Allah. Haya, twende sasa.
Komamanga, komamanga, nenda kalichume.
Sio nenda kalichume, unaanza tunda la peponi. Ajabu.
Shangazi.
Hivi wewe Bisinta, unajisikiaje kwa mfano? Asubuhi hii uko na binti yangu hapa, lakini binti yako ameshafanya usafi kote, nyumba yenu safi. Wa kwangu mimi unamfundisha nini?
Mama Wema, Ogena naye ni binti anayestahili kupata furaha kama vile anavyopata Wema. Sio kumfanyisha kazi tu kama kijakazi wako. Anastahili naye apate muda wa kufurahi. Unavyomfanyia mtoto sivyo hivyo.
Ishia hapo hapo. Kwa hiyo unanifundisha kulea, unanifundisha kuhudumia familia yangu. Mimi mabinti zangu wote ni sawa. Haki ni sawa kwa wote. Na usinifundishe kulea. Sijui umenielewa vizuri. Kwanza, hivi ujisikie aibu? Wewe mtu mzima, urafiki na Ogena wapi kwa wapi? Haya, unamfundisha nini mtoto huyo?
Bibi we, urafiki hauna umri. Kwanza mimi Ogena sio rafiki yangu. Huyu ni rafiki wa mwanangu. Sasa na mimi namuona kama mwanangu vile vile. Kwa hiyo ninayomfanyia Wandema ndio nitakayomfanyia Ogena. Najua linakukera, lakini litakukera sana. Watu wote kijijini wanakusema juu ya tabia zako kuhusu unavyomfanyia huyu mtoto, ila wanashinda tu kukwambia. Ila mimi ninakupasha leo.
Kwa kipi sasa mlinikera? Sitaki tabia yako tu ya kuniharibia mwanangu. Umekuwa binti yangu hana nidhamu, hana adabu kwa sababu yako wewe. Amka.
Jamani, huyu naye ni mtoto, mama Wema naye mtoto huyu.
Amka, amka, amka.
Kwanza hebu muonee huruma jamani. Sasa unampeleka wapi?
We.
Hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee.
La, astaghfiru. Ah. Haya, yatakushinda lakini.
Mama, kwani Mama Wema ana roho mbaya hivyo?
Yule sio roho mbaya ya kusema. Roho mbaya yake inaonekana wazi wazi. Na yule anamfanya vile kwa sababu sio mwanae.
Mama, lakini hata kama unamfundisha mtoto ndo kwa hali ile kweli?
Jamani, watu wengine hawana huruma.
Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Laiti kama
Ina maana wewe maisha yako yote utaishi hapa? Lazima utakuwa na mji wako. Kwa hali hii ya uvivu, nani atakubali kuishi na wewe? Ina maana siku zote shughuli za hapa wewe anafanya Ogena, basi wewe uwe Ogena na Ogena awe Wema.
Baba, kazi zote lakini mama kashasema kuosha vyombo, kufagia uwanja, kupika, kufanya zote afanye Ogena. Mimi nifanye kazi ndogo ndogo. Yeye kurupu ikifika asubuhi kwa Bisinta, eh? Mimi bado mtoto.
Mke wangu bwana, eti anacheza vikoba, pesa anayopata anakwenda kumnunulia simu, huyu anakuja kuchezea cheza upuuzi wake hapa. Hebu inuka mara moja ufagie uwanja.
Lakini unanionea jamani, mimi sitaki kufanya kazi. Mimi kila siku mimi tu sifanyi. Mimi mwenyewe mtoto sasa. Mimi kazi yote natakiwa afanye yeye asubuhi asubuhi kwa watu wanatafuta nini? Kwani wa ulemavu uko mikononi?
Inuka mara moja nasema. Safisha uwanja sasa hivi.
Mimi sisafishi bwana.
Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Laiti kama angekwepo baba baba kwenye dunia, singekubali niteketee. Nasema laiti kama angekwepo baba kwenye dunia, singekubali niteketee. Ah, ah.
Twende nakwambia. Kuzalilishana zalilishana.
Jamani vipi tena?
Ndio muulize huyo mjomba wako. Asubuhi asubuhi kumekucha kwenye nyumba za majirani. Peku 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 mpaka kwa Bisinta. Huku hajaosha vyombo, hakujafagiliwa, maji hayajachotwa, nyumba nchafu kama hivi tafrani. Yeye ana raha tu acheka tu kwa wenzake, nyumba nchafu.
Sasa na wewe mke wangu ulikuwa lazima umfate. Mwanao yupo hapa Wema anakaa hapa kutwa, umemnunulia simu anachezea simu tu hapa. Kwa nini asifanye usafi huu?
Yaani hujajua tu mume wangu. Laiti ungejua, huyu sio mtoto huyu. Huyu ni nduli huyu, bala zuri huyu asiyojua mazuri, mwana mtakashari. Huyu ni ndeme huyu. Kafika huko nakwambia, asema eti humu ndani hatumpi sabuni ya kufulia, wala humu ndani hapewi chakula. Humu ndani sisi twamnyanyasa, hatumthamini. Nimemkuta mimi, nimefika, nimekuta wenyewe wapiga story wa check. Nikajificha kwenye kaji uchochoro kidogo.
Wewe Ogena,
Wewe mjomba.
kwa nini kwenda kutusema vibaya mbele za watu?
Hapana mjomba, mimi sijasema chochote kile.
Ina maana shangazi yako akusingizie?
Hapana, kwa lipi? Nikusingizie wewe kwa lipi? Nimekusikia kwa masikio yangu, macho yangu yamekushuhudia. Nilikaa kwenye kijiuchochoro kidogo, nikakusikiliza yote uliokuwa unayasema. Haya, nikusingizie wewe ili iweje? Kwa mfano, mtoto mchonganishi huyu, mume wangu, mtoto mnafiki huyu, usipoangalia nyumba itawaka moto.
Hiyo sio tabia mzuri. Kuna kitu gani ambacho unatendewa wewe hapa kibaya? Unapewa chakula, kufanya usafi ni kitu cha kawaida. Lakini haya mengine unakwenda kulopoka lopoka huko, yani watu wote watatuelewa sisi vibaya hapa. Isitoshe hata marehemu dada yangu hata rizika kwa haya. Mke wangu wewe ingia ndani. Wewe sasa hivi chukua fagio ufanye usafi. Tena ufagie huku. Utafagia huku magharibi, huku mashariki, utakwenda hivi mbele mpaka barabarani kule kote. Fagio hii. Mata fagio hii. Chukua fagio ufagia. Fanya haraka. Unalia nini? Taonekana kama vile tumefiwa hapa. Utakuja kutujazia watu. Shangazi yako akuonei. Haya anayokupa ni mafunzo mema ambayo mtu yoyote angekupa. Wala usijione mnyonge na kufikia hatua ya kupiga kelele. We fagia. Usijione mnyonge kwa hali hiyo, ni vitu vya kawaida. Unapozidi kupiga kelele mpaka marehemu dada yangu huko ataona kama mimi nakuonea hapa. Lakini kumbe si hatukuonei.
Laiti kama angekwepo baba dunia, Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Laiti kama angekwepo baba baba kwenye dunia, singekubali niteketee. Nasema laiti kama angekwepo baba.
Hodi.
Karibu.
Habari.
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo
Jambo, karibuni.
Bisita tumekuta.
Ndiyo, yupo.
Tunamuomba.
Mama, mama, kuna wageni wako.
Be. Haya, nakuja.
Sasa hizi Bisita.
Mzuri, karibu.
Asante. Huu ni ugeni wako. Nimekuta huko mtaani anauliza wapi kwa barozi. Nikaona sio mbaya nimfikishe kwa hapa.
Nashukuru, uwe na moyo huo ndugu yangu wa kuniletea wageni.
mama? Mimi ni rafiki wa mjukuu wako Abasi.
Basi mjukuu wangu. Karibu baba hapo.
Mama, asante sana kwanza, nashukuru kwa mapokezi haya.
Asante.
Abasi anafanya kazi katika ofisi ya mpwa wangu anaitwa Shukuru, na ndio alioniagiza nije hapa kijijini kuja kumuulizia binti mmoja anaitwa Ogena.
Ogena.
Hapo nyuma mjomba wangu alikuwa kidogo ana matatizo ya kukaa na wake wengi, wake zake walikuwa wanakwenda kwa ajili ya mali zake, lakini alipopata sifa kupitia kwa Abasi akamuelezea vizuri huyo Ogena. Kwa hiyo akaridhika, akanituma akaniambia, mjomba, naomba uende kijijini ukanitafutie huyu Ogena nipate ukweli wake, na ikiwezekana tumuoe haraka iwezekanavyo.
Kwa Ogena mpwa wako amepata mke.
Ndio.
Japokuwa haoni, lakini binti yule anafua, anapika, anachota maji yule, anafagia. Kazi gani inayomshinda? Lakini juu ya yote binti yule ni mstaarabu, ana heshima, nidhamu ya hali ya juu.
Ndio.
Hapa kijijini nani anamkuta Ogena?
Nashukuru sana. Yaani kama itakuridhia sasa, kwa sababu maneno ya kuambiwa changanya na yako. Sijui umenifahamu mama. Ninachokuomba sasa mama, naomba uridhie niwe mgeni wako wa kukaa angalau siku mbili au tatu ili nipate kumuona Bi Ogena vizuri.
Mjomba, mi nimefurahi sana kusikia hivyo, na namuombea rafiki yangu Ogena afanikiwe katika hili.
Hodi. Hodi mama Wema.
Karibu.
Habari za saa hizi mwenzangu?
Kamuulize jogoo. Umeona msukula wako haujaja eh? Kwa hiyo ukaona uje hapa uje kufuata, si ndio?
Laiti ungejua kwamba jambo lililonileta hapa ni la heri, wala usingenijibu kwa fedhuli namna hiyo. Alafu mimi nina shida na baba Wema tu.
Una shida na Baba Wema? Una shida gani na mume wa mtu? Hiyo siri gani unataka kuongea na mume wangu? Kimya chemba.
Babu we, kuna shida zingine zinatakiwa mhusika moja kwa moja.
Mke wangu, maneno gani unajibishana nayo huyu? Ametuzidi umri huyu. Kwa nini wewe unalopoka lopoka unapoongea maneno na watu wakubwa kama hawa, huo unabakisha?
Umemaliza?
Ndugu zangu, leo nimekuja hapa kwa jambo la heri kabisa. Kilichonileta hapa mimi, Mjukuu wangu yule Abasi alipokuja wakati ule navuna mpunga, nakumbuka. Basi alimuona Ogena. Kwa hiyo alipomuona Ogena mwenzangu, sifa amezivumisha, kazipeleka mpaka huko kwao. Na huko kwao huko kuna rafiki yake. Huyo rafiki yake aliposikia habari za Ogena akasema hapana, kwa sifa hizo mnazonipa huyo lazima awe mke wangu. Kwa hiyo mimi nimeletea hapa habari za posa, Ogena kapata mchumba.
Sasa huyo rafiki yake Abasi amewahi kumuona Ogena hata siku moja?
Huyo rafiki yake Abasi hamfahamu Ogena, ila sifa alizopeleka Abasi kwa huyo rafiki yake ndio rafiki yake kamtuma mjomba wake kuleta barua ya posa. Ndio hilo nililowaletea kwamba je, mnaridhia, mko radhi?
Hilo ni jambo la kushukuru, tena jambo la heri sana. Alafu niseme kwamba wema uvuma, lakini ubaya nao uvuma pia. Tabia alizonazo Ogena hapa kijijini zinatosha kwa mtu yoyote kumpelekea sifa, lakini hayo hayaji hivi hivi tu. Ogena amefiwa na mama yake, analelewa hapa nyumbani kwangu. Inabidi nimshukuru na mke wangu, huyu ndo anayemlea, ndo aliyemtunza na kumfunza hizo tabia zote ambazo watu sasa wanazitangaza huko mbele. Kwa hiyo tuna haki ya kumpongeza na yeye.
Hongera mama Wema,
Sasa huyo rafiki yake Abasi anatambua kuwa Ogena ni mlemavu wa macho?
hilo linajulikana.
Basi sawa.
Basi kama jambo limepokelewa, mimi ndio mshenga mwanamke, ndio lazima nifurahie, maana yake jambo langu limefanyaje? Limefanikiwa.
Hakuna tatizo.
Kwenye dunia singekubali niteketee. Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee.
Unalifikiriaje kuhusu hili swala?
Mke wangu, ni jambo la furaha sana, tena tushukuru. Ogena amepata mume, sifa zake zimevuma mpaka huko unakosikia wanakuzungumza, lakini maana yake ni kwamba wewe ndio uliofanya jambo hili, kwa sababu Ogena amefiwa na mama yake. Wewe umemlea hapa, umemtunza, ukamfundisha tabia njema, na sifa hizi zimeenda hadi huko, na leo amepata mchumba, anaolewa. Kuna kitu gani tena? Mimi na wewe hapa ni furaha tu kwamba binti huyu anaolewa.
Yaani mimi nashindwa kukuelewa. Sijui hata una mafikirio gani juu ya mtoto wako. Nilifikiria labda utawaza kwa nini binti yetu haolewi na yeye ndio anafaa kuolewa. Wewe unamfikiria Ogena tu, unamfikiria mtoto wa dada yako tu, ufikirii chochote juu ya mtoto wangu. Sijui wewe ni baba wa aina gani. Mimi hili sijaliafiki kuwa Ogena aolewe yeye. Nitatumia mbinu yoyote na kufanya chochote kile, lazima aolewe Wema tu.
Yule ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe ndo amepanga kwamba sasa umefika wakati wa kuolewa. Mimi nilifikiri utalifurahia hili.
Yaani hapo mimi nimeamini kabisa. Kwani jinsi gani humpendi binti yangu? Wewe humpendi Wema na humtakii mema hata siku moja. Sasa nakwambia hivi, ni lazima Wema ataolewa na lazima utafanya kile ninachokitaka mimi, ndio hicho hicho kifanyike. Nina wazo.
Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee.
Karibu sana baba, karibu.
Asante sana.
Tusipoteze muda. Huyu amekuja kwa ajili ya kumuona muhusika. Kwa hiyo kama umeshamuandaa, mtoe ndani hapo Ogena, kaja muone.
Basi sawa.
Kiukweli mjomba wangu Shukuru atafurahi sana nikimpa habari hizi kama Ogena nimemuona, nimekutana naye.
Ndio.
Maana haishi mdomoni kwake.
Ogena, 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 Ogena. Atafurahi sana kwa kweli.
Ni kweli kabisa. Huyu Ogena ni mtoto ambaye ameishi hapa, amelelewa hapa katika malezi mema kabisa.
Ndio.
Utakayemuona hapa ndio huyo huyo Ogena.
Taratibu taratibu.
Pita, pita, karibu. Njoo kae, njoo kae. Kaa, kaa. Kaa Ogena. Vipi mjomba, mbona umetaharuki hivyo? Kuna salama kweli hapa?
Hapana. Alivyomtoa tu sijapendezwa. Dasturi zetu sisi ilibidi huyo amfunike ushungi, lakini amemtoa nywele namna hii, na wewe ni mtu ni mara ya kwanza unakuja unamuona hapa bwana.
Ni kweli sio mila zetu. Naomba unisamee kuchanganyikiwa tena.
Usijali, ni kawaida.
Ogena. Ogena. Wewe Ogena. Sasa hii mmefanyaje? Wewe unajua kabisa yule mtu leo anakuja kukutambua. Mmekuja kuvuruga vuruga mambo leo hii anatoka kule Wema na wewe unabaki ndani. Ndio mpango gani sasa? Naye anakuja kukutambua wewe. Umekuwa bubu? He?
Chozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Laiti kama angekwepo baba baba kwenye dunia, singekubali niteketee. Nasema laiti kama